Mnajua nafurahi sana nikiona Vindee amepata kasichana kazungu. Juu ile video niliongea juu ya Vindee na wasichana, niliambia Vindee atafute wasichana wa kipedeje. Sasa angalieni kale kasichana ka kifedule kale kanafanya radio. Niliambia Vindee haezani na huyo dem. Na tukiongea ukweli, Vindee haezani na ule dem wa radio. Number one, ule dem wa radio si dem angependa Vindee kama ana kitu. Tushaona wazungu wanakuja wanapenda mabeach boy na wanawatoa block. Mzungu ni mtu atakupenda hivyo na sura yako. Niliwaambia Tile ni vile ule dem ya Tile ex ako na uzungu na Uitaliano, si mzungu original, ndo maana Tile aligongewa, but hiyo si point. Ule msichana wa radio hangependa Vindee vile Vindee alikuwa. Juzi nilimwona, oh, anatumia Vindee congratulations because amesikia Vindee ako na pesa sahi. Ule msichana wa radio huko angawa ufala sana. Huyu msichana wa radio every year anasemanga tu, oh, mi nataka mwanaume anakaa hivi, mi I cannot date a man, sijui anakaa hivi. Ukishasikia msichana ako na hizo stories za kuchagua wanaume kwa social media, ni msichana wa ufala. Na hii kitu ya Vindee inatuonesha tofauti ya msichana na mwanaume. Vindee ameshaanza kupata do, ameshaanza kuona future yake inaenda wapi, ashachukua dem, amesettle na yeye. Ashawaonesha mimi niko na dem. Huyu dem wa radio ameanza kuingiza do lini? Kila mwaka tu anatuambianga, you know me I cannot date a man. Alafu anakuanga na base kwa hiyo radio. You know me I cannot date a man. Who do? Na angalia huyo dem nachoka. Every year. Every year anatuexplainiaga tu vile anataka mwanaume. I want a man who did I want a man na base yake. Huyu dem angekuwa anapenda Vindee ukweli. Sa ile Vindee alikuwa anamtajataja. Una get? Angeshikilia Vindee saa hiyo, lakini ni wasichana tu wale wako na akili ya ufala, wale lazima waone do. Unanipata? Waone huu mwanaume, wanajaji wanaume na vitu wako nazo. Na mimi niliambia Vindee, kaa mbali na utu tusichana twa Kenya. Kuna wakati hadi ule Liz alikuwa anafuata fuata Vindee, nikaambia Vindee kaa mbali. Na mnakumbuka hiyo wakati Liz alikuwa anafuata fuata Vindee na tusichana twa ufala, ndo Vindee alienda akashikwa, akapoteza simu, sijui akapoteza nini. Na niliambia Vindee cheza na walami. Na mimi nafurahi Vindee. Mi hata kusema ukweli naweza furahi Vindee asiporudi Kenya. Hiyo mimi nawaambia. Vindee asiporudi Kenya naweza furahi vibaya sana because Kenya mko na wivu. Mnakumbuka hadi wa Kenya muli report channel ya Vindee, nikauliza mbona mna report channel ya Vindee? Na nimeangalia Vindee vile anajibamba akiwa majuu. Mnajua wasanii wetu wengine wakifanya kazi vizuri, vile tunaona Asake yako US, hivyo ndo wasanii wetu wanaweza kuwa wako na tutafurahi. Yani nimesikia poa huyu kijana vile yuko. Na get life yake tu inambamba huko. Vindee mimi naweza furahi usiporudi Kenya. Watu wengi sana wanaonea Vindee wivu. Vile Vindee sahii analipwa sijui 1 million ana date dem mzungu. Na mi huwaambia kwa hii life, usiwahi tamani kitu ya mtu. Kuna tu kitu yako God amekuwekea. Focus na yako. Unanipata? Vindee mimi naweza furahi kaa huko. Wachana hata na mambo ya Kenya. Ukirudi huku Kenya labda urudi 2 weeks. Ukuwe na watoto wazungu wa kiPDG. Ile wivu watu wanakuonea saa hii. Na unajua Vindee we ni mtu unaongea tu huku unasema, oh, nalipwa 1 million, unapostia watu. Hizo vitu zinajamisha watu. Wacha kupostia watu hizo vitu. Angalia hata Speed apostiagi watu hizo vitu. Hiyo ndo kitu mimi ndakwambia. Unajua nilisikia uliambia commentator ndo asiku advice. Mimi hujai niambia nisiku advice. Mimi nitakwambia wacha kupostia watu pesa because ile uchungu watu wanasikia wakikuona huko bro ni mingi. Ile wivu watu wako nayo na wewe uko Germany, unacheza na watoto wazungu, na hiyo kitu yako ya ujinga bela bela ni ya ujinga hiyo ndakwambia. Yani kuna watu tu wanakuonea wivu bro, wanataka ufail. Wacha kuwapostia pesa hiyo, wacha ikuwe siri yako. Juu already mkiangalia sura ya Vindee, unajua kuna mtu ule ukiangalia sura yake utaona tu do, huyu mtu already pesa yenyewe ni sabuni ya roho, amechange. Vindee kuna venye anakaa vitofauti. Hiyo imetosha kuwapatia wivu. Usiwaoneshe vitu mingi tafadhali. Mi siwezi furahi, mi nashangaa ni wivu gani mko nayo? Mnataka channel ya Vindee ifungwe, Vindee arudi ateseke hapa Kenya na ufala yake yote. Unajua sahii hata content yake ikiisha, atakuwa majuu huko pale opportunity ni mingi, aishi maisha yake. Na mi huwaambia, sasa ile unasikilia mtu wivu, God anaona hizi vitu, na God akiona hiyo ni roho yako, hata wewe hawezi kakubless. Kwa Kuna watu saa hii inawauma sana Vindee anacheza na Walami. Vindee, mimi naweza omba uoe huko, upate mapepa, ukuwe citizen wa huko, uko unafanya content huko, maisha yako iendelee. Mkenya mmoja akimake it ni kama sisi wote tume make it, because Vindee na ufala yake hiyo bom bom bela bela, at the end of the day Vindee bado ni Mkenya. Hiyo nawaambia for free. Vindee na ushamba yake yote, hiyo ushamba yake yote, akifika huko ana represent Kenya. Na angalieni hii success ya Vindee vile yako huko. Mimi ndo mimi huwaambia kuna wasanii wengine hawafai bado kuwa hapa Kenya, na hiyo ni kitu wasanii wa Naija ndo wamefanya. Na mimi huwaambia wasanii wetu wajaribu wakopi, wa relocate, lakini wasanii wetu ni wale wanataka tu kukaa hapa kuvuta bangi, kupostiwa Nairobi Gossip na BTG na Plug TV, waone wamefika, wavute shada, waswagane huku, yani maskando za ufala ufala, hawafikiriangi mbali. Vindee hapo hapo. Wachana na utu tusichana twa Kenya. Niliona hiyo ati oh you guys, huo demu wa radio, si mnajua huo demu wa radio na base yake. Oh, I want to tell Vindee congratulations and you guys msiseme nataka kulia. Unataka kulia? Bado unachagua wanaume huku unatuambia standards. Kuna wakati ingine, yani mimi nashangaanga wasichana wengine kutuambia ule mwanaume anataka. We, wanaume ni wengi. Wengi sana wanaweza settle na huyo dem na ni wanaume wazuri, lakini bado anachagua. Unajua mi hata naweza ambia wanaume kaeni mbali na dem kama huyo. Dem already ako na job na hamuonagi chali yake, bado anachagua. Bro, ukienda ujiingize kwa mambo za huyo dem utanyamba. Ah, ndo wale madem kwanza, huyu ako na job kama hii ya radio, unampatiaga ball, akishazaa mambo yako tu iende hivi mbaya kidogo, unasikia wewe ni baby daddy amekutoka. Ogopa ama dem. Ama dem kwanza wako kwa media na wanaongea ongeanga sana wakisema I want sijui mwanaume anakaa hivi. Ogopa. Ogopa sana, kaa mbali nao. Hawa mimi nawaambia tu ukweli. Dem kama wewe wa radio ukipata chance ya kupiga, piga na usonge. Ah, si madem ati sasa umemuoa, umemweka kwa nyumba zi. Utalia vibaya sana. Because niambieni, huyu dem ingekuwa ni ukweli anapenda Vindee na Vindee alikuwa ameconfess love yake, saisi angekuwa na Vindee. Lakini alikuwa anaangalia angalia hivi Vindee, na mimi nilisema Vindee hauwezani na huyu dem, hauwezani na yeye because ni materialistic sana. Oh, mimi you know I cannot date a guy who's nini, you know mimi huyu dem hata namuonaga anaingilia issue zingine, naangalia hivi na nyamaza. Unanipata? Tuoneshe example ya ule mwanaume ushajaribu kudate. Tuoneshe hata mmoja. Usikuje kutuambia tu huku, tuoneshe theory. Mwanaume ni mwanaume, na mimi huambia madem hatutaifanana. Mko na strengths, sisi tuko na strengths tofauti. Na Vindee ameprove, ameanza kuona maisha yake iko na mwelekeo. Alisema mimi saa hii nimepata mchumba na niko na yeye huku Germany napatiwa mapenzi. Na Vindee saa hii anazama pali nyeupe. Vindee hajaiona ikus kama hiyo. Enzi zake za kushanda hajaiona ikus brown nyeupe. Vindee anaona pale nyonyo nyeupe. Ule kasobolo bole ashandi watu saa hii. Vindee akivuliwa pale mambo, Vindee hajaiona samaki ya brown. Unanipata? Anakuanga Mjaluo. Vindee maisha yake yote hajaiona samaki ya brown hivyo. Si mnajua ikusu zote hata kama ni dem mzungu bado tu harufu ni ile ile ya pale Bombolulu pale ukitoka coast huko panaitwaje pale ukitoka coast huko Naivas unaenda town. Niliwaambia kuna pale pengine hapo Mombasa pananukaga shark mbaya. Vindee anafungua hivi mambo raha, lakini harufu ni ya samaki, lakini samaki brown. Vindee usijaribu kuja kukula hapa ngege. Hii ni tuna. Hii ni fish gani Vindee anakula? Tutasemaje? Hii ni tuna. Tuna ndio inakuanga ni fish gani ile inakuanga expensive? I think ni tuna. Vindee hajaikula fish expensive hivyo, anaangalia mambo pale. Nyonyo kitu anaona tu black, lakini si black sana, ni pale manipples. Unajua kitu unasema? Vindee ulikuwa unataka kupita na ule demo ako na base. Usirudi huko. Oh Vindee, oh Vindee, Vindee angekuwa tu anasikia, oh Vindee, oh Vindee there na oh Vindee.
Sasa hivi nasikia oh Vindee, oh unajua hao ni watu wa Hitler. Vindee sasa anasikia tu lugha ya Hitler pale. Hushkunimini, hushkuminini, hushkuminini. Lakini sasa unajua hiyo hushkuminini hiyo ya watu wa Hitler inatoka na ka sauti kingine ka soft. Hushkunini, huvinde, huvinde. Mambo gani hivi Vindee? Vindee ana enjoy. Mambo ni ya ki PDG. Vindee hajai kuja kwa kamera akasema, oh, mimi nataka msichana ako hivi, oh, mimi nataka msichana ako hivi. Na hiyo kizungu yake ya nini ya Kondele, Vindee alituletea dem. Ametuletea dem. Wacha niseme hivyo. Amekuja na mzungu pap pap, ni huyu dem. Dem wa radio. You know I want a man who's tall. I want a man who doesn't have a car. Kuna wakati ingine I think alikuwa desperate sana. Anasema, you know even me nazolewa demu wa pili. Mnataka kuniambia hii Nairobi hakuna wanaume washaikatia huyo dem wazuri, lakini huyo dem bado anachagua. Vindee nilikuambia na narudia, hauwezani na huyu msichana. Huyu msichana hata kama uko na namba yake block, because ile pesa Vindee anapata sahi akiwa huko YouTube yake, hawa ndo wataharibia Vindee ndoa. Si mnajua hivyo, kuna dem anaweza kakukataa, lakini sasa ile umeshika maziwa anakuja kusimp, ndo huyu na ameanza kusimp. Si mliona hiyo video yake? I've seen Vindee is doing good job and Vindee is getting over 1 million. Na akamalizia, na msiseme hiyo sauti ni ya mtu anataka kulia zi. Mimi najua hutaki kulia, lakini ushaanza kusimp. Hawa ni wale ushaona, yani mimi nashangaanga Vindee, usikuwe mjinga hivyo, uharibu relationship yako na mzungu. Alafu unajua huyu mzungu Vindee ako naye saa hii si mzungu Muitaliano ka ule wa Tile. Wazungu mimi nakwambia, ukipata mzungu wa kiPDG dem tu mpoa, mpolite, msimple, ni ngumu sana ugongewe. Ule ameoa Mwafrika, alafu unaona wanatakanga watu wanakaa kaa Vindee kati ile. Vindee hapo shikilia hiyo ndoa. Vindee uko na toto 2 point. Toto toto Vindee ni 2 point point tu yani. Ya mambo ya kiPDG. I hope sahii ume unblock mamako. Najua ulienda kwa Oga Obesity ukaongea vibaya sana juu ya mamako iliniuma. I hope sahii ume unblock. Sahii uko na pesa. Hata akikupigia ni mamako. Alikuzaa hivi akakuangalia. Imagine Vindee na vile unakaa na sura yako, kuna mtu alikuleta kwa hii dunia akakuangalia hivi akasema my son, na akakupenda akakupeleka shule. Sahii una block. Unajua Vindee, kuna watu wanatamani sana wakwe tu na mama huyu anamsumbua. So mimi kitu naweza omba, I hope sahii ume unblock mamako. Oa huko Germany upate papers, uite mamako pia aende huko. Hiyo ndo kitu mimi naweza ombea Vindee. Na Wakenya tafadhali tuache kuwa watu wa wivu. Shughulika na ile kitu ilikuleta, ile talent Mungu alikupatia kwa hii dunia, na God atakufungulia njia hapo. Ya Vindee si yako. Mnanipata? Ya Vindee si yako, ya Vindee ni ya Vindee. Imagine sahi Vindee angekuwa anashughulika na kitu ingine. Of course alicopy Speed, unajua, but point yangu ni alicopy vile Speed anafanya stream, na hiyo ndo kitu tulimwambia apunguze. Naona siku hizi anapunguza kidogo, but anafanya tu stream. So imagine Vindee angeanza kufanya kitu ingine kama ya Oga Obesity, haingejipa. Hiyo ndo point yangu. Shughulika tu na stream yake, shughulika na yako, wacheni kureport account ya Wakenya. Niliwaambia Wakenya wakiamua kukusupport kwa internet watakusupport. Angalieni ule jamaa, ule Speed wa Zimbabwe, ama ni wa Zimbabwe. Mnajua huyu jamaa anaongea kizungu vipoa kushinda Vindee, ako na energy kushinda Vindee, lakini nchi yake haimsupport. Angalieni tu Vindee vitu wanafanya za ufedule ufedule. Wakenya wakiamua kusupport mtu wana support. So point yangu ni tusupportini watu wetu, tuache kureport ma account zingine. Unaona, ya Vindee ni na ukiwa mtu wa wivu, mi nakwambia tu for free. Ukianza kuonea watu wivu kwa internet ati una report sijui nini, hakuna siku Mungu wewe atakufungulia yako. Hiyo nawaambia tu, kama wewe ni mtu wa wivu kwa internet, unaonea mtu mwingine wivu, hakuna hata siku moja Mungu atakufungulia blessing because uko na roho mbaya. Niliwaambia kitu inafanya Vindee anakuwa hapo ni roho yake. Unaona, commentator yeye alijaribu akashindwa, eh? Dem yake, yani commentator unaona vile kilimramba.
I think labda roho yake ndo ilikuwanga ya ufedule. Mi sijui, hiyo siwezi sema, sijai deal na commentator, but point yangu ni kitu inafanya Vindee aendelee ni roho yake. Sasa wewe ukikaa hapo unaonea Vindee wivu, unaenda kuripoti video yake, unafikiri bro kuna Mungu. Hata kama ubelieve kuna Mungu, kuna venye tu nature ina work. Ukiwa mtu mpoa, we ni mtu mpoa, nature itakureward. Hata kama ubelieve in God. Sahii hata kama ubelieve in God na we ni madara, utamadwa, na we ni mgondi, utamadwa. But hata kama ubelieve in God na we ni mtu mpoa, blessing tu zitakaa. Unanipata? So ukiwa mtu mzuri, vitu mzuri zitakuja, lakini ukiwa mtu unaingia kwa internet, unaonea Vindee wivu, hakuna pali utaenda kwa hii life. Utakuwa tu mtu wa ufala, mtu wa ushebedu, mtu wa shenanigans hapo tu mtaani. But hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni I am happy for my brother Vindee. Na mimi sitaki urudi Kenya. Sitaki, yani mimi siwezi penda. Wacheni watu waende, watu wa fly, tuwaone kwa mneti tufurahi. Hiyo ndo spirit poa na hiyo ndo kuwa mtu mzuri kwa hii life.